Sababu ya kutambua thamani ya washabiki wetu, kama alivyosema, maeneo yale yanayozunguka uwanja, yani kwa maana ya National Stadium, kwa maana Benjamin Mkapa Stadium, hawaruhusu kuuza tiketi siku ya mchezo, na tunajua washabiki wetu 90% mpaka 95% hupenda kununua tiketi siku ya mchezo. Sijijua hii tunajaribu sana kuifuta, lakini inaleta ugumu sasa, na hatuwezi kuifuta kwa haraka hivyo, kitu ambacho kimejengeka kwa mazoea ya miaka mingi. Kwa hiyo tumeonelea pale klabu ya Simba Msimbazi na uwanja wa Karume TFF siku ya mchezo wenyewe Jumamosi, tiketi zitauzwa mwisho saa 6 kamili mchana. Yaani CAF wamekataza kabisa kuuza tiketi maeneo ya jirani na uwanja. Kwa hiyo tumeleta mbali zaidi, wilaya nyingine zaidi, wilaya ya Ilala kwa maana ya Karume na TFF. Lakini tunasisitiza pamoja na kutoa hiyo fursa, watu 10,000 ni watu wachache sana. Hatutarajii kuona mpaka Jumamosi kwamba bado kuna watu wanahangaika tiketi. Tunaamini kupitia vituo ambavyo tutavitangaza kupitia akaunti zetu za social media na taarifa nyingine, watu wanunue tiketi kwa haraka kupitia mitandaoni na kwenye hivyo vituo. Rabi nadhani immediately baada ya press hii ataweka hizo centers ambazo tutanunua tickets zetu. Kwa hiyo naomba washabiki wetu kwa idadi hiyo ya watu 10,000 wajitahidi kununua kupitia simu za mikononi na vituo ambavyo tutavitangaza. Viingilio tutaweka kwa watu 8,000 wa mzunguko shilingi 10,000. Kama alivyosisitiza CEO, zile ngazi 5 za kwanza haziruhusiwi kukaa mtu. Shilingi 10,000 tutaweka. Lakini kuna tickets nyingine zitakuwa kwa ajili ya VIP B shilingi 25,000 na VIP A shilingi 40,000. Kwa sababu ya udharura wenyewe hakutakuwa na tickets za platinum this time. Kwa hiyo ningewaomba sana washabiki wetu wanunue tickets mapema kwa shilingi 10,000 mzunguko. Nafasi ziko za shilingi 10,000 ni 8,000 tu. 8,000. Kwa hiyo ukinunua leo haraka au kesho kabla ya Jumamosi utakuwa umejisaidia mwenyewe. Na hoja hapa ni kwamba baadaye zisianze simu, tiketi zimeisha, kuna msongamano Karume, kuna hiki. Nafasi ipo leo na kesho kununua tiketi kupitia mitandao ya kijamii kama tutakavyoweka vituo vyetu pamoja na simu za mkononi. Lakini la pili, hii ni vita, sio mechi ya mchezo mchezo. Hesabu zinasema lazima tupate matokeo Dar es Salaam. Yaani hatuna choice isipokuwa kupata matokeo Dar es Salaam. Najua mechi imekuja katika kipindi kigumu cha msiba, na ndio maana umeona amsha amsha yetu imekuwa inafanywa kwa standard ya ukubwa wa msiba tulionao. Lakini bado tuna mechi ngumu kweli kweli kwetu washabiki wa Tanzania, lakini na kwa wachezaji na benchi la ufundi. Wana Simba, hii ni do or die season 2. Ndio theme yetu, ndio kauli mbiu yetu. Do or die season 2. Do or die season 1 ilikuwa versus Vita Club mwaka 2019. Sasa hii ni do or die, lakini ni season 2. We can do it. Kama nchi, wachezaji, washabiki wataamua kutuombea, kufanya kazi uwanjani, lakini na kutushangilia. Watu 10,000 sio watu kidogo jamani. Mechi na Merreikh tulikuwa na washabiki 30 ndio ambao kile kikundi cha washabiki. Jumla tulikuwa watu 200, lakini kazi walioifanya ilikuwa kubwa sana.
Sasa tunatarajia watu 10,000 hawa wataisupport sana Simba uwanjani. Tunahitaji kushinda, hatuhitaji draw. Kama watu wengi wanavyotupa hesabu kwamba Simba draw tu isha qualify. Sisi kwetu ni ushindi. Tunataka tu sio tufuzu, sisi tunataka tuongoze group. Faida ya kuongoza group, unakutana na mshindi wa pili wa makundi mengine. Ukiwa mshindi wa pili wa kundi lako, unakutana na mshindi wa kwanza wa kundi lile, ambapo katika hesabu tulizonazo za kufikia target ya semifinal ni vizuri tukawa mshindi wa kwanza wa group yetu. Kwa hiyo ni do or die season 2, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na lingine la mwisho, nimekuja na basi hapa, alikuwa ananipa hali ya wachezaji, hali ya camp. Wachezaji Chama, Miquissone na Bwalya washaingia Dar es Salaam. Meddie Kagere anaingia jioni ya leo, na mchezaji wa mwisho atakayeripoti ni Joash Onyango ambaye atafika siku ya leo. Wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri na wako tayari kambini. Hatuna majeruhi so far, hatuna mgonjwa wa corona kama baadhi ya vyombo vilivyoona vimeandika kuhusu baadhi ya wachezaji wetu, hatuna. Na wachezaji wetu wataendelea kupima kadri kanuni na taratibu za CAF zilivyoandikwa, na tunaamini inshallah mpaka Jumamosi hatutakuwa na mchezaji yote ambaye atakuwa ameathirika na ugonjwa wa corona. Baada ya hapo, baada ya mechi inshallah Mungu akitujalia, Jumanne mchana panapo uhai na majaliwa, timu itasafiri kuelekea Cairo kupitia Dubai kwa ndege ya Emirates. Tutaondoka hapa tarehe 6 na tutarejea immediately baada ya mechi ya mwisho kule Cairo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.